Fanya mchezo na PDIDDY we. PDIDDY sio mchezo. Hivyo vitu marinda anaondoka kabisa kabisa. Yaani sketi inachanika chanika, wewe fanya mchezo ni. Kuna watu wanafanya hivyo vitu, kuna hao tu in one, wengine anajifanya kakaza na sauti nini, kumbe kashaliwa na PDIDDY. Hey, balaa hilo sio la nchi. Mungu atunusuru kwa kweli yanayotokea. Tuombe manusura tu kwa Mwenyezi Mungu. Unakuta baba mtu mzima kweli anafanya mambo kama yale, mafuta ndani ya kwa kweli hapana. Mpaka yale mafuta amenifanya nimeyachukia hivyo. Nimeyachukia maskini ya Mungu, na nilikuwa nikiyapenda mwenyewe najipaka yanang'arisha mwili. Yaani nimeyachukia yale mafuta. Kabisa. Siyataki hata kuyaona. Na nikimuona mtu anayanunua yale, hapana.
Wewe kama kungwi, kuna issue ambazo zimekuwa sasa hivi zikitrend. Of course wewe pia una mtoto wa kiume, una vijana wakubwa tu. Issue hii ya PDIDDY kama umeiona, umeisikia sikia katika mitandao pia, ukizunguka zunguka huko Watanzania, watu wanatuzungumzia Watanzania sisi ni watu wa namna gani, na watu wengi wamefika mbali wakisema kwamba kwa kuwa Diamond alionana na PDIDDY, so inaweza kuwa kwamba kuna namna fulani pale katikati imefanyika. Wewe unasimama upande gani na una comment gani katika hili?
Kusema kweli, kwanza ishu ya PDIDDY nimesikitika kuona yule baba mtu mzima alikuwa amefanya vitu ambavyo sijui ni kweli. Mpaka sasa hivi mimi na yani kwenye akili yangu inanijia ni kweli hivi alifanya hivyo vitu kama msanii mkubwa, kama alifanya hivyo, kusema kweli jela inamhusu sana, kwa sababu mimi pia hivyo vitu sivipendi. Lakini kwa kusema Diamond alikwenda, mbona wasanii wengi wamekwenda kwa yule? Kwa nini wasiwahukumu wote waje kumhukumu Diamond tu, Diamond Diamond? Kwani alikwenda peke yake? Sidhani kama kafanyiwa hicho kitu, kwa sababu kama alifanyiwa hicho kitu tungeona amepanda zaidi na zaidi. Lakini yuko yule yule Diamond yule yule wa zamani ndio tunamuona huku kwetu yuko msanii mkubwa, lakini kule kwao naona hajafikia level zile za kupewa award za kule. Mimi sijaona. Wapo ambao walikuwa karibu naye wamepata hizo award. Kwa hiyo wale pengine ndo walifanyiwa hivyo, lakini sio Diamond wetu huyu, sio kabisa. Huyu mimi nakataa, hajafanyiwa kitu chochote. Alikwenda tu kaonana naye kwa sababu ni moja ya kazi, aonane naye wapate pengine labda walitaka wafanye kazi wote, haikutokea. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini wabongo bwana, wabongo tuna viti vyetu motoni kwa kweli. Yani tunapenda kuyazaa mambo mengi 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 sana. Yani hiyo issue ya PDIDDY, mtu amekuwa tena hali halali kutwa saa zote PDIDDY PDIDDY, hafanyi hata mambo yake ya maana. Wamesahau kuwa wana vitu vyao vya kufanya vya muhimu, wanaongelea issue za PDIDDY. Na usikute au mapididi huku kwetu Afrika wako wengi sana. Yani wallahi nasema thumma wallahi, huku kwetu Afrika pengine kuna mipididi na pidodo sawa hapo, lakini hawasemwi. Anasemwa yule ambaye ameonekana. Unaweza kukuta mtaani kuna libaba hilo lifirauna wa Thamuda, yani kazi yake kuharibu haribu watoto wa watu hivyo hivyo, lakini hawasemwi. Na unakuta akishapelekwa sehemu husika anatoka. Lakini hawaonekani hao. Na pengine kwenye maofisi wapo mapididi wanaotaka wanataka hizo vitu na mafuta yao kwa kuwafanyia watoto ambao wanakwenda kuomba ajira. Wapo wanafanya hivyo. Mi kuna historia moja nilisikia, kuna vijana madensa wawili walikwenda kufanya show Tabata Tabata huko. Nasikia wakakutana na libaba hilo likajifanya sponsor, lina range, na mwenzao mmoja alikuwepo. Yule mwenzao alidhani yeye ni mwanamume halisi, kumbe tuinwani, hawakuelewa. Lile sponsor lilivyotokea akamwambia, mnacheza vizuri nini, mimi nitakusaidieni, twendeni kwanza. Kwanza pale pale unaambiwa aliwapa 500,000 5, alitoka aliingia kwenye gari lake akawapa 500,000 5. Wale watoto wakaona mambo si haya. Akawachukua mpaka kwake, nasikia ana bonge la jumba, yani jumba hilo alisemeki. Kufika kule wanamuona mwenzao kapanda juu, kaenda huko. Lakini ndani ya gari naye alikutwa na mafuta. Huyo baba alikuwa na mafuta, vichupa vya mafuta vilikuwepo.
Ni vile kama vya PDIDDY.
Inawezekana pia. Basi kuenda huko wanamsikia mwenzao anapiga kelele zile za ukelele za PDIDDY. He, sasa wanatafuta pa kutokea, mlinzi nasikia ndo akawasaidia. Akawaambia kuna mlango pembeni tena, mtokeni haraka sana.
Unaambiwa walikimbia mpaka leo hawataki tena huo udensa.
Okay.
Hawataki. Wewe fanya mchezo na PDIDDY we. PDIDDY sio mchezo. Hivyo vitu marinda yanaondoka kabisa kabisa. Yaani sketi inachanika chanika, wewe fanya mchezo ni. Kuna watu wanafanya hivyo vitu, kuna hao tu in one, wengine anajifanya kakaza na sauti nini, kumbe kashaliwa na PDIDDY. Hey, balaa hilo sio la nchi. Mungu atunusuru kwa kweli yanayotokea. Tuombe manusura tu kwa Mwenyezi Mungu. Unakuta baba mtu mzima kweli anafanya mambo kama yale, mafuta ndani ya kwa kweli hapana. Mpaka yale mafuta amenifanya nimeyachukia hivyo. Nimeyachukia maskini ya Mungu, na nilikuwa nikiyapenda mwenyewe najipaka yanang'arisha mwili. Yaani nimeyachukia yale mafuta. Kabisa. Siyataki hata kuyaona. Na nikimuona mtu anayanunua yale, hapana.
Kwa hiyo sasa hivi ukiyatazama unamwona kama PDIDDY ndo kaka.
Yaani nahisi kama yule baba ndo anaharibu vitoto vya watu, ana vichokoro choko chokoro choko. Yaani hapana, hapana kwa kweli. Yule baba alaaniwe hasa kwa lilolifanya kama ni kweli.
Kwa hiyo sasa hivi ukiyatazama unamwona kama PDIDDY ndo kaka.
Yaani nahisi kama yule baba ndo anaharibu vitoto vya watu, ana vichokoro choko chokoro choko. Yaani hapana, hapana kwa kweli. Yule baba alaaniwe hasa kwa lilolifanya kama ni kweli. Manake watu wanapenda kuzaa mambo.
Sasa kuna swali ambalo nimeletewa hapa na producer wangu. Kwa jinsi ulivyozungumzia mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond na jinsi kauli ya Mama Dangote aliyoizungumza, vipi sasa wewe kwa mtazamo wako unaiona ndoa ya Diamond na Zuchu na unakubaliana kwenye huo uchumba wa muda mrefu ambao tumekuwa tukiwaona Diamond na Zuchu sasa hivi wanaenda almost kama miaka 3 kama sikosei?
Mi kusema kweli mahusiano ya Zuchu na Diamond sijayaona. Niseme ukweli tu. Sijayaona, naona wakipostiana. Unajua inawezekana ile ni bongo movie ile. Wanatuektia. Hamjui nyie huko behind the scene sijui za nini. Pengine ile wana act waongeze followers, waongeze kazi. Sisi tunaumiza akili kwa wanapendana, wanapendana. Inawezekana pia kuwa wanapendana lakini hawajafikia malengo hayo. Na siku ikifikia hayo malengo basi tutayaona tu. Na kina sie wengine ndio tutapeleka mazawadi. Kusema kweli mimi sielewi kama kuna mahusiano pale.
Okay.
Sielewi. Sielewi maana mara nasikia hivi mara vile, sielewi.
Kwa unaona drama nyingi.
Mi nahisi hivyo.
Okay.
Nahisi hakuna kitu pale. Na kama kipo tutakuja kuona tu. Kuna siku insha Allah Mwenyezi Mungu pengine ataitia baraka hayo maneno yetu tunayoyasema, itakuwa ndoa.
Lakini kwa sasa hivi huoni kitu.
Kwa sasa hivi sijaona kitu bado.
Okay.
Bado sijaona.
Sawa. Na